Mwathani twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twambararia rĩtwa rĩaku na twauga nĩ wagĩrĩire mũno nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Amũkĩra ũgoci na wamũkĩre ngumo na wamũkĩre gĩtĩo wĩikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Amũkĩra kwambarara, gũtĩĩka ona gũtũgĩra mũno Ngai wa maithe maitũ. We wĩnĩka maũndũ marĩa Ngai ithe wa kĩrĩkanĩro mũthamaki tũiguaga na maitũ maitũ ona tũkĩonera na maitho maitũ mũthamaki mũthingu na mũigua tha. Kwĩhokeka gwaku nĩ kũnene mũno mũthamaki mũthingu na mũigua tha, na wagĩrĩru waku nĩ wa tene na tene mũthĩnjĩri mũnene baba. Twagũcokeria ngatho na tuga nĩ wega Mwathani, nĩ ũndũ nĩ wiyũrĩtwo nĩ hinya, tha na wendo na wega na ũtugi Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere na mũcemanio ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twahoya gũkorwo ho gwaku Ngai na Jesũ na Roho Mũtheru, na nĩgetha mũthamaki mũcemanio ũkorwo wĩna maciaro mega o marĩa mangĩgocithia na mateithie rĩtwa rĩaku itheru Mwathani. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthuri, mũtumia, mwanake na mũirĩtu, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa ũrathiĩ gwĩka Ngai thĩinĩ wa mũtũũrĩre wa kila mmoja wetu. Bwana wa uzima, Bwana, tuko hapa kwa maana tunakutambua kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tuko hapa kwa maana Baba tunakutambua kiwa msaada wetu wa karibu Jehova. Tuko hapa kwa maana tunakutambua ya kwamba wewe ndiye uponyaye magonjwa yetu. Tuko hapa kwa maana tunakutambua wewe ndiye upiganaye vita vyetu Mfalme. Tuko hapa kwa maana tunakutambua ya kwamba ndiwe uinua mnyonge kutoka mavumbini. Tuko hapa kwa maana tunakutambua Bwana. Utukufu, sifa na heshima na shukrani zote zikurudie Bwana wa majeshi. Na mkataa ibilisi, shetani na kazi zake zote na mbinu zake zote na utawala wake wote juu ya maisha yetu. Atangaza mkono wako juu ya maisha yetu Bwana wa Bwana. Rehema na huruma zako zikafanye kazi kwa njia kuu katika maisha yetu Bwana wa mbinguni. Muinue huyu mama, kijana na mzee. Baba, mtende mema kwa maana unastahili. Ni asante kwa pendo lako lisilo la kawaida. Tukumbukie nyumba zetu, familia zetu na maisha yetu, na mambo yetu yote yawe surrounded by the blood of Jesus Christ. Wacha uwezo wa Roho Mtakatifu kae pamoja nasi sasa Bwana wa Bwana. Ninaomba lolote nitakalolinena kwenye madhabahu haya likaweze kuwa faida na msaada kwa watu wako, kaweze kuangusha ngome na tawala za adui, ikaweze kuinua imani za watu wako, kaweze kufanya miujiza na maajabu yatendeke jana wa leo katika maisha yetu Bwana Bwana. Asante kwa pendo lako, rehema zako na nguvu zako, in the mighty name of Jesus. Asubuhi ya leo ama mchana mwema wa leo, nataka tuingie mbele za Bwana kwa ufupi na tuweze kumwambia Bwana tumekataa all demonic revenge na all demonic attack, all demonic revenge na all demonic attack in our life na katika familia zetu. Tena tukatae all demonic revenge na all demonic attack. Wakati tunamfanyia Mungu kazi, shetani hutaka kulipiza kizazi. Shetani hutaka kuwataka wa families ili ya kuonyesha kana kwamba hakuna kitu unafanya. But today ninataka kabla hatujaenda kwa neno tuingie kwenye maombi ya kukataa all demonic revenge na all demonic attack in our life, even in our families, in the mighty name of Jesus. Na ninaomba ya kwamba tuingie kwenye hayo maombi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. My Father, Ramashia Zabi Shalahina Magandayanza Laitania Shabila Bila Habaga Alia Toneska Dabila Hamosadihashia Jehova Rushia Zainashia Lavidai Laina Yualiba Katama Zuzimuno Shivilili Wazilaha Yurebesa Tuvina Kapidavin Parbazunti Shiviana Alaika Pakastaina Shelbinomigada Bilai Levatomiza vina fala vidavadodila yualabdigamlia damasti silvana pa loveketes dibi fin mahadaganda rebastovin shilvin kaparahidai Antono Shilviki Pridovin Porolozaina, in the mighty name of Jesus. Bwana, mchana wa leo ninakataa all demonic revenge in our families, O Lord, in our families, O Lord, in our lives, O God. All demonic revenge, all demonic attack in our lives, O God, my Father, in our families, dear Father, Lord Jehovah God, in this ministry, Father, Lord God of Israel, Jehovah, ni darega all demonic.
Attack. Nĩndarega o demonic revenge kũrĩ ciana ciakwa Mwathani, kũrĩ mũtumia wakwa Jehova Ngai, kũrĩ kanitha waku mũrĩithi ũrĩ tha, kũrĩ bamĩrĩ yakwa mũthamaki mũthingu na mũigua tha. Oh demonic revenge, oh demonic attack, nĩtwacirega mũthĩnjĩri ũrĩ tha, kũrĩ athuri na atumia, anake na airĩtu na athuri na ciana. Nĩtwarega demonic revenge, nĩtwarega demonic attack in the mighty name of Jesus. Therefore, you are liar. You cannot revenge in our family. All your revenge, all your attack, tumekatana nazo kule kote ambako umepitia, ili utu attack, ili wataka our body, ili wataka our soul, ili wataka our spiritual life. Tumekataa in the mighty name of Jesus. Bwana wa uzima na wa ajabu, tumekataa all demonic revenge, tumekataa all satanic revenge, tumekataa all evil revenge. Bwana, revenge zote za maadui zetu tumekataa in the mighty name of Jesus. All revenge kwa kanisa lako tumezikataa. Revenge zote Bwana kwa nchi yetu ya Kenya tumekataa. Revenge zote Bwana tumekataa kwenye ofisi zetu, tumekataa kwenye makanisa. Oh demonic revenge, oh demonic attack in the life of your servant, whoever Jehovah God they are, my God, I pray that you may protect them, Jehovah God. Protect your servant, dear Father Lord. Oh my God, kutokana na demonic revenge, demonic attack in our families, Lord, in our lives, oh God, in our church, oh Father, in our lives, oh God, in the name of Jesus, in our mind, in our heart, in the mighty name of Jesus. Bwana, nimekataa demonic revenge kwa ajili ya kazi ninayokufanyia. Ninakataa demonic revenge kwa ajili ya baraka ambayo umenipatia. Ninakataa demonic revenge kwa ajili ya watoto ulionipatia. Ninakataa demonic revenge kwa ajili ya injili inayohubiri kwenye maredio, Bwana wa majeshi, na mitandao. Ninakataa demonic revenge kwenye injili ninayohubiri Bwana, kwa watu ninaosimama na wao, kwa watu ninaowaombea, kwa mapepo niliyoyakemea, kwa utawala wa giza niliyovunja, kwa dhambi niliyoikataa itawale. Ninakataa demonic revenge in my life, dear Father Lord, in the life of your servant, oh God, in the life of your people, dear Master God. Ninakataa demonic attack and revenge in all that we are doing, in our lives, in all corners of our lives, in the mighty name of Jesus. Oh, demonic attack and revenge tumezikataa na kuziharibu leo in our lives, oh God. Shetani hauna mamlaka, hauna uwezo kuguza yeyote wa jamii zetu, yeyote wa familia zetu, yeyote ambaye ameitanishwa nasi, hauna mamlaka kuguza yeyote ambaye ameitanishwa nasi. My God, in the name of Jesus, protect my parent from demonic revenge, protect my children from demonic attack and revenge, protect my wife, protect this church, oh God, every member of this church, every pastor, my God, leadership yote, my God. Ninakataa demonic revenge, ninakataa demonic attack in the name of Jesus. Omba na ukatae, omba na ukatae demonic revenge. Chochote shetani alikuwa ananyosha mkono waguze, mwambie hapana, mwambie no, hautaguza watoto wangu, hautaguza mke, hautaguza mume, hautaguza yote, hautaguza my brother, hautaguza my sister, hautaguza watoto wake. Nimekataa demonic revenge kwa watoto wa watoto wetu. Ninakataa demonic revenge kwa Sunday school zetu.
Demonic revenge kwa wanayudhi wetu, inakataa demonic attack kwa maisha yetu, my Father, in our soul, in our body, in our spiritual life, in our business life, in our workplace, oh God. Tunakataa demonic revenge kwenye sehemu zetu za kazi, in the mighty name of Jesus. Bwana, ninakataa oh demonic attack, oh revenge, oh God, kwenye mjengo wangu Bwana, kwenye kazi yangu Kinagoma. I cover them with the holy blood of Jesus. I send your power to protect them. I send your anointing, my God. I send your anointing to surround them. In the mighty name of Jesus, protect everyone, Jehovah God, from evil attack, from demonic attack and revenge. In the name of Jesus. Mafundi wote na watu wote wa mikono ni undercover. Chochote umepeana ni undercover. Bwana, machini zetu na vitu wanavyovitumia ni undercover. Oh, demonic revenge and attack. Nimekataa, nimekataa, nimekataa. Mchana wa leo nimekataa. Kwa yeyote ameitanishwa na huduma hii, kwa yeyote anayesikiza kwenye redio, kwa yeyote anayehusika juu ya maisha yangu Bwana, ninamwombea Dr. Wambui wa Muturi, ninamwombea Dr. Njoroge, ninamwombea Jerry wa Martina, wote katika jina la Yesu Kristo. I cover them, I cover the arrival, I cover the houses, I cover their families in the mighty name of Jesus. Oh, demonic revenge attack, nimekataa in the name of Jesus, and I salute them with the holy blood of Jesus. Bwana, wachezaji wangu wa vyombo ninawakava na damu ya Yesu Kristo. No demonic attack or revenge. Oh, my children, oh, my sons and daughters, I cover them, dear Father Lord, in the mighty name of Jesus. All workers of this church, Lord, I salute them and I cover them with the holy blood of Jesus. And I declare today, Jehovah God, you are the Lord, you are the King of this house, in the mighty name of Jesus. Bamba, take control, take control in all. Take control, Jehovah God. We surrender all unto you, that you may protect us, O God, from demonic revenge, all attack in the name of Jesus. Lord, I thank you for your protection. Lord, I thank you for your protection, Lord. My sazeshi veleli layanta ilahaba laika sotori babo sheterere borira bazanta ya larabosa. Bwana wa majeshi, mfalme wa amani, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Mtu yeyote ambaye Mungu anamtumia kuwa msaada kwako, either ni your boss, either ni rafiki, mtu yeyote ambaye Mungu humtumia kuwa msaada, either kwa familia ama watu ambao wanaitwa breadwinners, ninataka ukatae demonic attack or revenge. Maana shetani anaweza akafanya kitu ndio familia iende chini ama ndio maisha yako yasiweze kufanikiwa. Yule mtu Mungu hutumia kwa ajili ya maisha yako, nataka umuombee na uombee familia yake na mambo yake, umsalau na damu ya Yesu Kristo, na ukatae demonic revenge na demonic attack in the name of Jesus, my Father Lord. Na watu wale ambao wamekuwa msaada kwetu, watu wale wamekuwa faida maishani mwetu, tukatae demonic revenge and attack in the name of Jesus. Lord God of Israel. Hashalamana sambalala tayala babuka likololoboride bikantolologoride kanta yanda makantololoboride bikenta. Kuna watu husimama na huduma hii, kuna watu hutoa fedha zao, kuna watu husimama na maisha yangu, kuna watu hutoa fedha zao, kuna watu hutoa fungu zao za kumi hapa, kuna watu hutoa sacrifice zao hapa, kuna watu hutoa sadaka zao hapa, kuna watu ambao ni partners hapa, kuna watu hushikilia huduma hii Bwana kwa njia hii na ile nyingine. Wengine wanasupport huduma hii na Maombi Bwana, wengine ni ushauri. I have my spiritual authorities. My God, ninawainua mbele zako leo. Ninakataa demonic revenge, ninakataa demonic attack in their lives in the mighty name of Jesus. Lord, I pray that you may cover them. Baba, usikubali mkono wa adui uwe na uweza juu ya maisha yao, uattack biashara zao, uattack mambo yao, uattack their finances. Baba, nimekataa uattack their health. Baba, nimekataa in the mighty name of Jesus. Oh demonic forces, oh demonic attack, oh demonic revenge, imezikataa today in the mighty name of Jesus. Lord, you are the King. You are the Lord in my life. You are the Lord, King of glory. I raise your banner. I raise your banner. You are Jehovah Tsidkenu. You are Jehovah Jireh. My God, my Father. You are my banner. You are my banner. Ninashusha bendera zingine zote, ninaiacha ya Yesu ikatawale. Ninaacha damu ya Yesu ikatawale mambo yangu yote. Ninaiachia damu ya Yesu ikatawale, ikatawale mke wangu, watoto wangu, ikatawale ndugu zangu, dada zangu, ikatawale all my sons and daughters. My God, my God, my God. Lekamagadaya zanda, lekaya maganda mazilelia, yantana malabisherebo, likolobo gondorobo sentiriveria. Thank you, Lord Jesus. Hila masakatas dabi felahin. Thank you, Lord Jesus. Sasa nataka tuombe ombi moja, na wale wameketi, kama wewe si mgonjwa usimame, omba hili ombi ukiwa umesimama, na ikiwezekana omba vile vyote unaweza. Nataka usprinkle the blood of Jesus, umwage damu ya Yesu kwa mambo yako yote. Uitangaze hiyo damu kwa mambo yako yote, kwa watoto wako, kazi ya mikono yako. Damu ya Yesu Kristo isunguke, ifanye mambo makubwa na mazuri. Halafu jambo lingine, ukatae roho ya mazoea. Shetani ambaye amezoea kuwarudisha nyuma watu wa Mungu, kuwafanya wakibarikiwa tena, anakuja anafunga huo mlango. Roho ya mazoea tuikatae mwaka huu in the name of Jesus, na tumwambie Bwana, safari yetu ikianza hakuna mahali itasimama. Mkumbuke Bwana alisema no kwaming kwaming, hakuna kukwama maishani. Tumwambie Bwana, we believe in your word, ya kwamba hakuna kukwama licha ya hali zote, na ndio maana tuna sprinkle the blood of Jesus in all areas of our lives. Ingia katika maombi my friend, omba ili damu ya Yesu Kristo ikaweze kutawala, imwaga mwage mahali, imwaga mwage kwenye njia zako, isprinkle kila mahali. Father, I sprinkle the blood of Jesus. Mahali shule watoto wangu wanasomea, kwenye vitabu vyao damu ya Kristo, kwenye masomo yao damu ya Kristo, kwa Esther damu ya Kristo, kwa Emmanuel damu ya Kristo. Hakuna mpango wa shetani unaweza kufaulu mahali damu ya Yesu inafanya kazi. Tunaimba tunasema damu ya Yesu inaweza mambo yote, inatakaza kabisa. Bwana wa uzima na wa ajabu, I sprinkle the blood of Jesus. Bwana, katika huduma hii I sprinkle the blood of Jesus kwenye certificate zetu zote. I sprinkle the blood of Jesus kwenye uwanja usiku ya leo. I sprinkle the blood of Jesus in my life, in all that I'm doing, in all that we are doing. The blood of Jesus take over. The blood of Jesus take over. The blood of Jesus anza kutawala. Damu ya Yesu maisha haya yatawale siku.
Ya leo yatawale siku ya kesho, yatawale tunapoendelea. The blood of Jesus, the blood of Jesus, damu ambayo imeshinda tamaa za ulimwengu, damu ambayo imeshinda dhambi zote za dunia. I sprinkle the blood of Jesus kwenye maisha ya marafiki zangu. I sprinkle the blood of Jesus kwenye biashara zao. I sprinkle the blood of Jesus kwenye biashara na mambo yao. Bwana wa uzima, tawala hizo biashara. Huko ndiko kunatoka tithe, huko ndiko kunatoka fungu la kumi, huko ndiko kunatoka sadaka, huko ndiko kunafanya kazi yako iendelee, huko ndiko wanatoa pesa ya partners. Mungu, linda hizo kazi zao. I sprinkle the blood of Jesus, the blood of Jesus kwenye mapato yao, kwenye mapato yangu, kwenye mapato yetu. Yeyote usimama nami, nina sprinkle the blood of Jesus kwenye maisha yake na kazi zake, adui asipate nafasi ya kuingililia katika jina la Yesu. Kwenye afya yangu na watoto wangu, mke wangu, watu wako kote waliko, washirika Bwana, leaders wote wa nchi, I sprinkle the blood of Jesus kwa president wetu, deputy wake, gavana wetu wa Kiambu, magavana wote, wana ma MP, hata Bwana maseneta, Bwana, sprinkle the blood of Jesus kwa ma MCA wote, kwa machifu na wazee, tuna sprinkle the blood of Jesus, the blood of Jesus everywhere, the blood of Jesus in the nation of Kenya, the blood of Jesus kotini ikatawale ili mtu apate haki yake, the blood of Jesus kwenye gereza na hospitali ili mtu akombolewe, the blood of Jesus kwenye safari ili watu wafike salama, the blood of Jesus in all that we are doing, the blood of Jesus kwenye mashamba ili Bwana wa uzima tukapate faida. Damu ya Yesu tawala, tawala kwenye madhabahu haya, tawala kwenye ofisi yangu, tawala kwa mambo yangu yote, tawala damu ya Yesu, tawala akili zangu, tawala moyo, tawala mioyo, tawala mawazo, tawala njia zetu. The blood of Jesus imebeba utajiri, wakati inatawala umaskini unatokomea. The blood of Jesus tawala kinyume na kila mpango wa adui na mbinu za shetani zote. Bwana wa majeshi, nimekataa roho ya mazoea, roho ambayo imezoea katika Kiambu area kuangusha makanisa na watumishi, ninaikataa na ninaivunja. Roho ambayo inatawala katika Kiambu County, ninaitangazia ina mamlaka na ina uweza. Bwana wa mabwana, I sprinkle the blood of Jesus kwenye maadui wangu, hiyo damu ikawatawanye, hiyo damu ikawasambaratishe kwenye mipango yote ya maisha yangu, kwenye mambo yangu yote. I sprinkle the blood of Jesus, the blood of Jesus, kwa jina langu Mûirûrî, jina Bishop Mûirûrî, jina la Holiness of Christ. I sprinkle the blood of Jesus. Hakuna dhabihu itakayofaulu juu ya majina zetu, majina ya watoto wangu. I sprinkle the blood of Jesus, majina ya mke wangu, majina za watu wetu, majina za washirika, majina za marafiki. I sprinkle the blood of Jesus. No evil powers, no evil plans zitakazofaulu mahali damu inatawala, mahali damu inafanya kazi, mahali damu inatawala. Oh my God, I sprinkle the blood of Jesus. I sprinkle the blood of Jesus. I sprinkle that blood in the name of Jesus. Bwana wa mabwana, maadui hutumia vitu mingi, lakini mchana wa leo tumeamua kuitumia damu, tumeamua kuitumia damu. The blood of Jesus, the blood of Jesus. Makashakaraboria rekababoseketereborina mazaya. Thank you, Lord Jesus. Father, we praise you. Tukiwa tumeinulia Bwana mikono, sema: Bwana Yesu, mchana wa leo damu ya Yesu Nimeamua itawale mambo yangu yote ndani ya familia yangu. Nimeamua damu ya Yesu itawale mahali inatawala, magonjwa hayana uwezo. Mahali damu inatawala, umaskini hauna uwezo. Mahali damu ya Yesu inatawala, haki inapatikana. Mahali damu ya Yesu inatawala, wachawi hawana mamlaka, waganga hawana uwezo, majini na madevil worshiper hawana mamlaka na uwezo. Ninainena damu ya Yesu kwa mambo yangu yote. Ninainena damu ya Yesu kwa safari zangu zote. Ninainena damu ya Yesu kwa mambo yangu yote. Mahali damu ya Yesu inatawala, kuna amani, kuna utajiri, kuna vya kutosha. Mahali damu ya Yesu inatawala, maadui hawana uwezo. Sema the blood of Jesus, the blood of Jesus, damu ya Yesu kwa mambo yangu yote, damu ya Yesu kwa shughuli zangu zote. Sema ninainena damu, naitangaza damu, naiachilia damu, naipa mamlaka damu ikatawale sasa. Sema the blood of Jesus, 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 the blood of Jesus. Sema tawala, tawala. Inua mikono, sema tawala. Sema damu ya Yesu tawala, damu ya Yesu tawala, tawala, tawala mambo yote. Damu ya Yesu tawala kwa mipango yangu yote. Damu ya Yesu tawala, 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 tawala. Thank you Lord Jesus. Maneno haya ninayanena kwako. Damu ya Yesu inapochukua usukani katika mambo yako, utakuwa na amani na utakuwa na furaha, na chochote unahitaji utapata, maana damu ya Yesu ni kama spark, inavuta vitu vile tunazihitaji, inavuta vitu vile ambavyo tunavihitaji. Inaitwa the blood of Jesus. Na wakati ambao iliangukia askari mmoja aliyekuwa mmoja wa wale walikuwa wanamsulubisha Yesu, inasemekana alikuwa haoni vizuri jicho moja, lakini tone la damu ya Yesu lilipomwagikia akaanza kuona vizuri. Akashangaa, kwani huyu ni mtu wa aina gani? Damu yake inafungua watu macho. Damu ya Yesu kuanzia siku ya leo itawale maisha yako, itawale njia zako na itawale mambo yako yote. Sema damu ya Yesu tawala. Toka ndani ya moyo wako sema hivyo. Sema tena.
Damu ya Yesu tawala.
Sema tena. Sema kwa nguvu.
Yesu tawala.
Iambie tena.
Damu ya Yesu tawala.
Sema tena.
Damu ya Yesu tawala.
Sema tena.
Yesu tawala.
Sema na nguvu. Sema tena.
Damu ya Yesu
Kwa mambo yako yote,
Damu ya Yesu tawala.
kwa njia zako zote, mambo ambayo yamekulemea, Mahali unataka kutetewa
Damu ya Yesu,
katika shughuli zako,
damu ya Yesu tawala,
kwa biashara na kazi zako,
damu ya Yesu tawala,
kwa watoto na nyumba yako. Sema kwa nguvu, damu ya Yesu tawala. Sema tena, damu ya Yesu tawala. Ya mwisho, damu ya Yesu tawala. In Jesus name. Pe Yesu makofi mazuri. Thank you. Tunaweza tukaketi.